Safari yetu imeenda vizuri sana. Na kama tulivyosema tangia mwanzo, ni safari bado tuko kwenye majaribio. Hatujaanza kwa maana ya kwamba safari rasmi. Na majaribio ina maana ya majaribio. Majaribio yanakuwa na masharti yake. Kwenda tutumie masaa 4, nafikiri hata kurudi sasa hivi tumetumia masaa 4 hayo na kama dakika 2. Kwa masaa 4 masaa 4. Bado ni mwendo mzuri sana kwa sababu masaa 4 mtu anapotoka Dar es Salaam hata Morogoro hajafika. Lakini tuko kwenye majaribio. Sasa kwenye majaribio maana yake ni kwamba kunakuwa na masharti. Huwezi ukaenda ukawa na full speed ya 160. Na watu ambao bado wana mashaka, nafikiri hata hii ya kwenda masaa 4 Dodoma, nafikiri mtu mwenye mashaka atakuwa ameshaanza kutoa hayo mashaka. Lakini tutakapoanza operation lili, hao wanaouliza uliza nafikiri ni vyema wakaja wakapanda train. Sisi tumechukua viongozi wa dini, naamini viongozi wa dini watazungumza na waumini mbalimbali kuhusu safari ilivyoiona kwenda na kurudi, na inawezekana na wengine ambao wanazungumza hao, sisi tulitoka asubuhi tukafika kule jioni, inawezekana kwa pati ya waumini ya viongozi, kwa hiyo wanaweza kueleza. Lakini kwa ujumla sisi tunashukuru Mungu sana kwamba tumeenda safari salama, tumerudi salama. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujue kwamba unapoona kwamba tunafanya hizi safari ni kwa sababu Mheshimiwa Rais sio tu amemalizia, lakini kumalizia maana yake ametafuta fedha za kuhakikisha kwamba kama alivyoahidi wakati ule, na vile kwa nyinyi inawezekana mkoa mnakumbuka alipokuwa anahutubia bunge, baada alipochukua tu madaraka alisema nitamalizia vipande vile vile nilivyovikuta na nitaanza vingine. Na tunapozungumza mpaka sasa hivi tuna vipande sasa 6 ambavyo vinaendelea na ujenzi, na ndani ya miezi miwili inayokuja inaweza kuwa na kipande cha 7 kinaongezeka, lakini kile ni cha kuconnect sasa kwenda DRC kupitia Burundi. Kwa kama ni ahadi basically imetimia, si ndio hivyo? Kwamba vitu ambavyo vikuta vinaendelea vimesha kupitisha kwa treni, maana yake vimeisha hivyo. Na haya majaribio mnayoona haya ni sehemu ya maagizo yake kwamba inapofikia Julai, mwishoni mwa Julai tu tumeshaanza safari. Sasa huwezi kuanza bila ya kufanya majaribio. Majaribio pengine ni testing commission kwa lugha ya Kiingereza. Tumeanza muda mrefu. Watu wanaona tu kwa tulipoanza na vichwa vya train. Lakini tulikuwa na static testing. Yaani kwa maana yake tunaangalia madaraja yako sawa, makalavati yako sawa, njia yenyewe iko sawa, zile electrification ziko sawa, TPS kwa maana ya transformer zetu na booster hapo katikati zinafanya kazi. Hizo ni testing ambazo zinafanyika ama jaribio ambayo yanafanyika, hakuna mtu yote anayeangalia. Lakini kuna vitu pa kufikia hatua hii unapoona tunapitisha training, kuna vitu vingi sana vimetokea huko nyuma ambavyo hakuna mtu aliyekuwa anaangalia. TANESCO tulikuwa nao, tulikuwa na maengineer wengi tu wa TANESCO, bado tunao mpaka huko, ambao tunafanya testing kwa ajili ya kuangalia kwamba, kwa sababu mkipitisha treni kama hamjakuwa na umeme ambao uko stable au hamjakuwa na zile transformer ambayo inaruhusu umeme unaotakiwa, mnaweza mkaunguza hii kitu au ikafikia ikapata hitilafu. Kwa hiyo mnapoona kwamba tunapopitisha treni, ujue kuna vitu vingi sana vimefanyika behind the scene kabla havijaonekana. Lakini so far nafikiri sasa nyinyi kazi yenu waandishi wa habari ni kuwahabarisha watu. Au watu wanaozungumza sisi tumetumia madakika mangapi, si ni kazi yenu hiyo. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi bwana. Tukianza kubishana na hao watu wengine huko, safari yetu itakuwa ndefu sana, tutafika tumechoka.